Nasema kwamba huu ndio utaratibu wa mpira. Sasa tumeuanza. Nadhani tukiwa tunaendelea nao huu, tutaona namna ya kuweza kukuza mpira wetu wa Zanzibar kwa kasi, lakini pia kuutia thamani. Unapozungumzia Zanzibar kama eneo katika maeneo ya nchi ya dunia katika mchezo wa mpira miguu, ni eneo ambalo linapaswa kuwa na pongezi na shukurani na zawadi za kipekee kwa namna ya kuwa na vipaji, kwa namna ya kuwa na wachezaji ambao wenye uwezo mkubwa wanaocheza mpira hapa Zanzibar, nje ya Zanzibar, Tanzania bara, Afrika na duniani kwa ujumla. Kote huko ukipitia Wazanzibari utawakuta na wanacheza katika hali iliyokuwa bora zaidi katika vilabu vyao ambavyo wamekuwa wakicheza. Kwa hiyo hii inaonyesha wazi kwamba Zanzibar tuna utajiri mkubwa wa vipaji vya mchezo wa mpira wa miguu. Jukumu letu sisi wadau wa mpira, jukumu letu sisi viongozi wa mpira, namna gani ya kuona kwamba vipaji vile tutaweza kuviendeleza, na miongoni katika njia za kuviendeleza ni kuweza kuwa na utaratibu wa kuvipongeza na kuweza kutoa tunzo maalumu baada ya msimu unapomalizika. Tunzo kama hizi zinapokuwa zinatoka, basi zimekuwa zina thamani kubwa kwa wachezaji. Unathaminisha kipaji chake, unahamasisha kipaji chake, lakini unamjengea ile status ya kuwa legend baadaye atakapokuwa amemaliza muda kucheza mpira. Umefika wakati sasa wa kuweza kushikamana kwa pamoja. Imefika wakati sasa wa kuweza kusahau historia zetu, tofauti zetu labda na maono yetu. Tusimame kwa jina moja tu la mpira wa Zanzibar. Yoyote ambaye amekuwa katika nafasi ya uongozi kwa muda husika, basi anapaswa kuungwa mkono kwa 100% na wadau wote kwa nafasi zao, kwa sababu haya ni maonekano ya kupita na azama na kuja wengine katika utaratibu huo. Lakini kikubwa tuangalie mpira wetu, kikubwa tuangalie vijana wetu. Kwa hiyo niseme kwamba huu mwanzo ambao tumeuanza ni mwanzo mzuri, ni msimu wa kwanza wa PBZ Premier League. Tumekuwa na utaratibu wa zawadi hizo kwa taasisi ya mpira wa miguu ZFF, lakini kwa watu wengine binafsi tumeona utaratibu huu. Kwa hiyo niseme tu kwamba ni utaratibu endelevu na unapaswa kuendelea na kupigwa mfano zaidi na kushikilia kwa mikono miwili. Waandishi wa habari za michezo wana jukumu kubwa sana la kusaidia mchezo wa mpira miguu kupiga hatua zaidi na zaidi kwa hapa Zanzibar na nje ya Zanzibar. Ligi yetu ya Zanzibar, ligi zetu za madaraja zinategemea kwa upana mkubwa zaidi waandishi wa habari za michezo. Naomba kwa msimu ujao na wao wawe na tunzo maalumu za waandishi wa habari za michezo kupitia kwa wachezaji wetu hawa, kama tunavyoona ulimwenguni katika baadhi ya mataifa, miongoni mwa tunzo ambazo zinatoka katika vyama na mashirikisho, lakini kuna tunzo za waandishi wa habari za michezo kwa wachezaji bora katika msimu husika. Kwa hiyo nalisisitiza hili na naliomba ili kuendeleza kuwa na utaratibu huu na kuwa na upana wa utoaji wa tunzo. Zina thamani kubwa sana hizi kwa wachezaji wetu. Tutahamasisha, tutajengea status kama nilivyozungumza awali, na tutaona namna ya kupiga huu mpira wetu hatua za maendeleo kwa haraka zaidi. Kwa hiyo nalisisitiza tena, naomba waandishi wa habari walizingatie. Msimu ujao tutafarajika si tu kuona kwamba kuna tunzo za ZFF, tunzo ya Farafa kama tulivyosema hapa ndio imeanza, itaendelea, lakini tu tuna tunzo ya waandishi wa habari za michezo Zanzibar kwa zaidi wachezaji ambao wamefanya vizuri katika ligi zetu ikiwemo ligi kuu ya Zanzibar, na kama kutakuwa kuna wigo mpana labda kama alifanya Farafa, si tu wachezaji wa ndani na wachezaji wa Zanzibar wanaocheza nje nao wanastahili kuzawadiwa. Kwa hiyo nilikuwa nataka nisisitize.